Okay, karibu tena mwanamchezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Kama tunavyojua sasa, Simba Sport Club bado ina struggle kujihakikishia kwamba inaweza kumaliza nafasi ya pili ili iweze kushiriki michuano ya klabu bingwa, ambapo nafasi hiyo inagombaniwa na Azam pia, huku wasimu wao wa karibu na watani wa jadi Young Africans Sports Club wakiwa wameshatangazwa kuwa mabingwa NBC Premier League kwa mara ya 30 na kwa mara ya tatu mfululizo. Sasa ni kwamba Simba Sport Club imeanza kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji, lakini katika eneo la ulinzi, yani la goalkeeper, kumekuwa na mkanganyiko kidogo, ambapo kuna baadhi ya viongozi wanamtaka goalkeeper fulani abaki na wengine hawataki abaki. Goalkeeper huyo ni Aishi Salum Manula. Wapo viongozi wa Simba Sport Club ambao wanataka Aishi Salum Manula aweze kuondoka na kupisha usajili wa goalkeeper mwingine, lakini wapo viongozi ambao wanataka Aishi Salum Manula abakie, kwani wana imani naye na kwamba ataweza akaisaidia Simba kwa hapo baadaye. Hasa ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanaona kwamba Aishi Salum Manula majeraha yamekuwa yakimsumbua sana na kwa muda mrefu amekuwa akikaa nje na alikuwa hana mchango mkubwa ndani ya kosi, hasa katika msimu huu, kwa maana katika msimu huu tunaweza kusema 80% alikuwa yuko nje akiuguza majeraha yake, na hivyo nafasi yake ilichukuliwa moja kwa moja na ingizo jipya la goalkeeper Ayubu Lakred ambaye amekuwa ana kiwango bora sana toka ajiunge na Simba Sport Club. Ana baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club au wameweza kukubali na kuweza kukielewa kiwango chake. Pia hata ya viongozi wa Simba Sport Club wapo ambao tayari wameweza kuelewa kiwango cha Ayub Lakred. Kwa hiyo wapo ambao wanasema kwamba Aishi Salum Manula aweze kusalia ndani ya kikosi hicho, kwani ni mchezaji ambaye ni mzao kwanza na ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Kwa hiyo wanataka Aishi Salum Manula aweze kubakia, kwani hapo baadaye anaweza akaja akaisaidia Simba Sport Club, kwa sababu msimu ujao Simba Sport Club itakuwa ina michuano mingi kama vile African Football League itakuwa na michuano kati ya klabu bingwa au shirikisho pamoja na NBC Premier League pamoja na CRDB Confederation Cup. Hivyo kuna baadhi ndani ya Simba wanasema Manula abakie ili aweze kuwa sehemu ya kikosi hicho, na kwa sababu atatoa mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho. Lakini wengine wanasema kwamba Manula aweze kuondoka ili apishe usajili wa golikipa mwingine. Kama tunavyojua ni kwamba Simba tayari imeanza kufanya mchakato wa kutafuta golikipa mwingine ili aweze kuja kuimarisha nafasi ya sehemu hiyo ya goalkeeping. Kama Simba itasajili golikipa mwingine, basi ni kwamba lazima golikipa mmoja wapo ndani ya kikosi cha Simba au wawili waweze kuondoka ili kupisha usajili mpya wa golikipa. Ukiachana na viongozi tu, pia mashabiki wa Simba wapo wanaosema kwamba Aishi Salum Manula aweze kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Pia wapo mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanasema Aishi Salum Manula aweze kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Tetesi zipo kwamba Aishi Salum Manula anahitajika na kikosi cha Azam Football Club. Kwa hiyo kuna ambao wanaweka shinikizo kwamba Manula aweze kuachiwa kuondoka, na wengine wanaweka shinikizo kwamba Manula aweze kubakia. Viongozi wapo wanaomtaka Manula, kuna ambao pia hawamtaki. Kija kwa mashabiki pia wapo ambao wanamtaka Manula, pia kuna wengine ambao wanasema Manula aweze kwenda kupisha usajili mpya. Wewe kama mdau wa mpira au wewe mwanamichezo Tanzania unaonaje? Aishi Salum Manula aruhusiwe kuondoka ndani ya kocha Simba au aweze kubakizwa, kwani anaweza kaja akaisaidia Simba baadaye? Okay, kwa sasa ni hayo tu, naomba kabla hujasubscribe bonyeza alama subscribe kisha alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.